Nafasi, lakini siku zote anapocheza mwenzangu sasa nimecheza mimi, na ndio maana unaona napewa nafasi na perform kwa sababu bado niko vizuri.
Ushindi wa leo umewapa ubingwa nao unauzungumziaje?
Tulikuwa tumejipanga kwa mechi ya leo ili kupata ubingwa na tumefanikisha hiyo.
Ndio, kwa muda mrefu hujapata nafasi, lakini kiwango chako kinaonekana kuwa juu, labda siri yake ni nini? Kwa maana yake kijaonekana kushuka labda.
Mazoezi tunayofanya na pia huwa siweki kichwani kwamba eti mtu atasema kwa sababu uchezo unashuka kiwango, hapana. Ninavyojiamini mimi pamoja na mazoezi na mwalimu wangu, ndio maana kiwango changu bado kiko pale pale.
Cha kuambia mashabiki wa Simba
Tunaomba endelee kutupa support na Mungu akijalia finali nayo tutachukua ubingwa.
fainali?
Mechi ya Kigoma unaizungumziaje? Na kwenda kukutana na mtani.
Hilo baadaye tutalizungumzia baada ya kumaliza mechi zilizobakia. Nafasi, lakini siku zote anapocheza mwenzangu sasa nimecheza mimi, na ndio maana unaona napewa nafasi na perform kwa sababu bado niko vizuri.
Ushindi wa leo umewapa ubingwa nao unauzungumziaje?
Tulikuwa tumejipanga kwa mechi ya leo ili kupata ubingwa na tumefanikisha hiyo.
Ndio, kwa muda mrefu hujapata nafasi, lakini kiwango chako kinaonekana kuwa juu, labda siri yake ni nini? Kwa maana yake kijaonekana kushuka labda.
Mazoezi tunayofanya na pia huwa siweki kichwani kwamba eti mtu atasema kwa sababu uchezo unashuka kiwango, hapana. Ninavyojiamini mimi pamoja na mazoezi na mwalimu wangu, ndio maana kiwango changu bado kiko pale pale.
Cha kuambia mashabiki wa Simba
Tunaomba endelee kutupa support na Mungu akijalia finali nayo tutachukua ubingwa.
fainali?
Mechi ya Kigoma unaizungumziaje? Na kwenda kukutana na mtani.
Hilo baadaye tutalizungumzia baada ya kumaliza mechi zilizobakia.
Shukrani sana.